Tumbo baba linauma. Linakata baba.
Baba, baba.
Baba kafanyaje?
Hata sielewi, tumpeleke hospitali,
Talent, baba kafanyaje?
Mwanangu, Talent.
mimi sielewi. Naam baba.
Talent mwanangu.
Nakusikia baba.
Mkwaju kwenye mkwaju.
Baba, kuna tatizo gani?
Kwenye mkwaju kuna nini baba?
Hatua nne kwenye mkwaju.
Ndo kuna
Hati, kuna hati iko kwenye
Baba, usiseme hivyo baba, unapona baba.
hatua nne kwenye mkwaju hati.
Ndo ilipokuwa hati.
Umesikia mwanangu Talent?
Usiseme hivyo aufi. Baba. Baba. Baba.
Msiba umeshaisha. Twende tukachimbe tutoe zile hati.
Unasemaje dada Hilda? Hivi hayo maneno yanatoka kinywani kwako kweli? Ni kwa nini unakosa hata toni la huruma hata kidogo? Kwa nini dada Hilda?
Unafikiri ukiendelea kuwa katika hali hiyo ndo atarudi kuwa hai?
Hata kama msiba bado mbichi, dadangu, unakosa huruma hata kidogo. Sikutegemea kama maneno ungezungumza kama hayo.
Talent, kumbuka mimi nahitaji kuondoka kwenda mjini. Sawa. Na kwa sababu pia wewe haupo tayari, wacha mimi nijiondoke zangu niende mjini. Utakapokuwa tayari utanijulisha.
Mimi nafikiri hiyo ni pointi kubwa dadangu, kwa sababu zile mali sio za mtu mwingine, zile mali ni za kwetu sisi.
Basi sawa, acha nikuache mpaka utakapokuwa sawa. Tutaenda, ila leo mimi naondoka mjini.
Okay, poa, haina shida.
Naishi kama mfungwa, marage kwangu ndo nyimbo. Shabiki zangu wanauliza kuhusu singo. Nabaki guna guna, masikini ndo chanzo. Nilishasota kwa aba alane musintomsahau nilipokaa.
Wewe bwana, ushaanza.
Sema tu. Mwah.
Umekuja surprise gani?
Funga macho. Nataka nikupe bonge la surprise. Kufanyia bonge la surprise.
Really?
Yes.
Huh?
Close your eyes.
Baby bwana. Okay, ngoja ni close my eyes.
And smile.
Baby.
Okay. Okay. 1, 2, 3. Wow. Mwah. Yeah. No! Hug me. Ni hug.
Sasa sijajua ni nini.
Oh, Come, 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 come.
Hii ni nini?
Unachohitaji mpenzi wangu.
Really? Kweli?
Yes.
Oh my God.
Usi. Nilikuahidi siwezi kukudondosha. Yes.
You did it.
Yes.
Naishi kama mfungwa, marage kwangu ndo nyimbo. Shabiki zangu wanauliza kuhusu singo. Nabaki guna guna, masikini ndo chanzo. Nilishasota kwa aba alane musintomsahau, nilipokaa siku 7 bila singo, ndipo kapata msaada. Bizo kanibariki karekodi yangu singo, hatuyaoni kwa vile usaolikaba maji shingoni, toto la Kigoma kajitunuku kwa Mondi kanitimua shida shida.
Jinsi nilivyokuambia, nilikuwa na plani za kwenda mjini kumtafuta dada Hilda kwa sababu kuna mipango ambayo tuliopanga za kukamilisha swala letu hili ambalo lipo mbele. Nadhani nafahamu kwamba kitu gani ambacho kilitokea. Sasa nikaona ni vyema niweze kwenda mjini nikaonane na dada Hilda ili tuweze kupanga mikakati tujue kwamba tunalisolve vipi hili swala. Sasa nikaona ni vyema zaidi nikuage mamangu, japo unipe baraka zako. Nisiweze kuondoka tu kimya kimya bila kupata baraka zako mama. Sijui unasemaje mamangu.
Kwa hilo mwanangu, Mungu kwa Mungu. Mimi nakuombea tu dua, uende salama, ufike salama, ukutane na dada yako, mfanikiwe pate hiyo pesa ili tumalize 40 ya baba yenu.
Nafikiri huwa nimuelewa sana mamangu. Maana kwa wengine lazima angeanza kunizuia, oh usiende na nini, unaona. Kwa hiyo kwa wewe naamini ni muelewa na ndio maana najivunia sana kuwa na wewe mamangu. Kitu kingine hivi dada Zawia alienda shule ama?
Ameenda Nenda shule.
Basi utaniagia mama, maana yule.
Lakini dada yako lazima ataleta lawama. Atasema kaka mbona hajaniambia tangu jana? Si unajua dada yako anavyokupenda.
Najua sana. Ndio maana nikasema kwamba utaniagia maana sina jinsi. Ni vyema kabisa kwamba niwahi kwa sababu mjini kwenye mimi na siku nyingi hata siendi.
Wewe mbona sikuelewi Jafet?
Nini ambacho ukielewi?
Baadhi ya dokumenti zangu sizioni.
Wow.
Baadhi ya vitu vingi ndani mimi sivioni Jafet.
Umeniweka mimi niwe mlinzi wako?
Jafet, huku ndani tuko wawili tu, mimi na wewe. Alafu sitoshe mimi nisipoona, ina maana utakuwa umeona, ndio maana nakuuliza.
Ah. Maybe inaweza kaa nimeviona sawa. Lakini from now nimechoka kuishi na wazee.
Unasema leo Jafet unaniita mimi ni mzee? Nimeishi nawe kwa kipindi kirefu sana. Unasubutu vipi kuniita mimi mzee? Just look at me. Niangalie juu mpaka chini, Jeff.
Unajua kuna kitu ambacho ulikuwa hujui? Niko hapa kimasilahi.
Unasemaje?
Sikuwa hapa kwa ajili ya mapenzi yako. Yaani ukijiangalia wewe na mimi ni different. Umri, appearance.
Jeff. Jafet! Ina maana leo kuishi na wewe miaka yote hiyo na kukupa kila kitu unachokihitaji Jeff. Ina maana ulikuwa uko kimaslahi.
Yeah.
Umekula sasa umeshiba unatapika.
Na kale kanyumba kenu cha kule. Sasa hivi nimewatuma watu wameenda kumuondoa mama yako. Kama ulikuwa
Jeff, cheza na kila kitu changu lakini sio mama yangu. Mama yangu ni msingi mkubwa sana katika maisha yangu. Unataka kuniambia umemtoa mama yangu? Lakini kwa nini Jeff unaniambia nini mimi? Unaniambia nini?
Wida! Kikweli nampenda mwanamke. Nampenda mwanamke anayejitolea kwangu kwa kila kitu. Lakini simpendi mwanamke asiyependa familia yake. Natoka. Nikirudi hapa nikute ushatoa kila kitu.
Odi. Odi.
Nani?
Talent.
Karibu.
Asante, habari sasa hivi.
Salama, naweza kukusaidia?
Asante, nikuulize dada. Dada Hilda nitakuwa nimemkuta?
Simfahamu, ndio nani?
Ni dadangu mimi. Ndo anaishi hapa kwenye hii nyumba. Na hii nyumba ni ya kwetu.
Eh.
Ndio.
Eh.
Ndio.
Ya kwenu.
Ndio.
Hii nimeuziwa na Jafet.
Jafet.
Yes, Jafet kama unamjua. Ndio ameniuzia hii nyumba.
Jafet ndo nani dadangu? Simfahamu. Hii nyumba ni ya kwetu, tupo watoto watatu. Wawili sisi wadogo. Dada yetu ndo huyo Hilda. Nipo mimi Talent na mdogo wangu Zawia. Sasa unaposema nyumba hii umenunua wakati nyumba ni ya kwetu sisi na dada Hilda ndo amewekwa hapa aishi.
Nafikiri utakuwa unielewi. Nimenunua hii nyumba sikumkuta Hilda. Sawa? Nimenunua hii nyumba, Jafet ndio ameniuzia mimi nyumba. Na nina dokumenti zote. Sasa hapo wewe unavyoniambia nyumba ya kwenu, sijui Hilda, sijui nini, nashindwa kuelewa, unanichanganya. Hi? Bado upo tu anko? Ina maana hujaondoka, hujaelewa nilichokwambia? Eh? Hutaki kuamini nilichokisema? Nyumba ni ya kwangu. Haimuhusu Jafet, haimuhusu Hilda, sijui nani, haimuhusu. Inuka uende kabla sijaita majirani. Majirani! Jirani hapo?
Dada.
Nini? Ondoka, nyumba nimeuziwa na Jafet au? Beba. Beba. Kwa hiyo.
Tena.
Naishi kama mfungwa, marage kwangu ndo nyimbo. Shabiki zangu wanauliza kuhusu singo. Nabaki guna guna, umasikini ndo chanzo. Nilishasota kwa aba alane musintomsahau, nilipokaa siku 7 bila singo, ndipo kapata msaada, Bizo kanibariki karekodi yangu singo, hatuyaoni kwa vile usaolikaba.
Ehe, afadhali nimekuona.
Mwenyewe kwa kuja kwako mzee, unajua.
Subiri kwanza. Wewe nimekupa kazi alafu unafanya upumbavu. Nini sasa kile ulichokifanya?
Sijui unaongea nini unajua mzee. Ngea mimi kuja kufuata mimi hela yangu.
Hela yako kwa kazi ipi uliyofanya? Nimekupa kazi ya kuua. Umeshindwa.
Wewe unajua mimi sijui unaongea kitu gani unajua mzee.
Ah, hebu shusha kwanza panga chini.
Angalia mzee.
Unajua wewe mtuhumiwa alafu watu wanakuona sasa. Fanya mpango utoke hapa kijijini.
Mimi sijui unaongea nini unajua. Sikuelewi.
Shauri yako. Na mimi hapa nitakuwa shahidi ukikamatwa. Wewe unapewa kazi unashindwa kufanya.
Mtaanza kushindana hapa, muda unaenda, alafu
Baba.
ongea. Mbona unanishtua? Kuna nini?
Amna, sasa amekuita tu mume wangu, kwani tatizo liko wapi?
Anamuona ana wasiwasi, anajiamini amini, eh?
Babako ana shida huyo.
Kwa hiyo binti yetu umesema amepata huduma vizuri, eh? Anaendelea vizuri. Maana madaktari wa siku hizi huwa mimi siwaamini amini mimi. Unaweza ukakuta akakwambia mgonjwa wako nimeshamtibia, lakini
Hamna shida mume wangu. Aendelea vizuri. Kwa vile tumepewa dawa, atakuwa anaendelea kutumia.
hapa sasa ninaona mke wangu akili inaanza kubadilika badilika
Basi mume wangu niwekee hapo, nimchukue mtoto nimpeleke ndani kwanza akapumzike.
eh?
Shikeni nipeleke mtoto akapumzike.
Mke wangu, mimi naona badala ya mgonjwa sasa mimi ndio nimekuwa mgonjwa. Baki hata.
Unajua kuna kitu ambacho ulikuwa hujui. Niko hapa kimasilahi.
Unasemaje?
Sikuwa hapa kwa ajili ya mapenzi yako. Yaani ukijiangalia wewe na mimi ni different. Umri, appearance.
Jafet. Ina maana leo kuishi na wewe miaka yote hiyo na kukupa kila kitu unachokihitaji Jeff. Ina maana ulikuwa uko kimaslahi.
Yeah.
Umekula sasa umeshiba unatapika.
Ile nyumba nilikuwa nakwambia bwana ndio hii hapa.
Okay.
Unatakiwa uangalie angalie kila kilichokuwa kimeharibika kidogo. Itolewe ile iwekwe nyingine.
Kwanza kuna nini? Mbona siwaelewi?
Okay, labda mimi nianze kwa wiring.
Kwenye upande wa
Niangalie wiring, mambo mengine tutaangalia.
haya, angalia hiyo nyumba. Angalia angalia.
Mbona siwaelewi?
Wewe dada vipi bwana? Nyumba mnauza wenyewe kwa kiki zenu afu mnaleta leta tamaa.
Wiring iko vizuri.
Iko vizuri.
Kwa hapa kwenye hapa iko vizuri sana.
Wewe ni nani?
Unauza kibanda unategemea utalala wapi?
Umefuata nini huku?
Ase mjumbe.
Eh, vipi?
Ni nani?
Hebu ongea na mjumbe.
Umefuata nini huku?
Mama vipi?
Mjumbe.
Ha?
Una shida gani?
Vipi mama?
Umefuata nini hapa nyumbani kwangu sasa hivi?
Mama, nyumba imeuzwa hiyo.
Imeuzwa?
Eh.
Nani ameuza nyumba?
Nyumba sikauza mwana Hilda mama.
Hilda.
Yes, unanitambua kama mimi ni mjumbe wako wa hapa kijijini kwenu hapa.
Ase nani?
Nakutambua.
Ase nishamaliza kila kitu.
Kila kitu kipo sawa.
Inatakiwa bomba 8 na ile nini electronic ile. Nitakiwa tumalizie.
Ah, basi utapiga piga mahesabu kidogo.
Ah, mahesabu nishapiga mengine ofisini.
Ah, haina shida.
Asante sana.
Mama nini? Mama nini tena? Mama nini?
Twende basi.
Sasa nini? Mama anaumwa.
Wifi. Wifi. Jamani, nini tena? Wifi. Wifi.
Shangazi, mama amefanya nini? Shangazi. Shangazi, mama amefanyaje? Mama. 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 Shangazi, mama amefanya. Mama.
Vipi?
Mama. Mama ameniacha. Mama ameniacha. Mama ameniacha. Mama ameniacha.
Nitawaleaje watoto mimi? Mbona niache mimi?
Peke yangu mama. Mama. Mama.
Basi ngoja.
Shangazi, mama ameniacha.
Mwanangu nyamaza.
Shangazi. Shangazi. Mama amekuaje shangazi?
Mwanangu ametuacha.
Shangazi, mama amekuaje? Mama. Mama. Shangazi. Nabaki na nani shangazi?
Basi mwanangu.
Siku sisi tu.
Sasa tutalia mpaka saa ngapi jamani?
Shangazi.
Zawia.
Abe shangazi.
Maisha ni Mwenyezi Mungu peke yake ndo anajua ya mwanadamu. Mnanielewa watoto wangu?
Ndio shangazi.
Kwa sababu katika hali ya sasa hivi tumepata matatizo makubwa sana. Kwanza kuondokewa na wazazi, la pili kuhusu mali zetu. Sawa? Lakini msikate tamaa, maisha yapo na yataendelea kuwepo, ila uwe na imani ya kumwomba Mwenyezi Mungu tu. Sawa baba?
Shangazi, uliyosema ni makubwa sana, na katika dunia na imani yana nafasi kubwa sana, lakini bado najiuliza kosa letu sisi ni lipi?
Talenti.
Najihisi mkosaji shangazi, fungu letu liko wapi? Angalia, tumebaki kama watoto wa ndege kwenye kiota. Kichwa changu kinazunguka kama shaa ya mshale. Thamani yangu ni ipi duniani?
Babangu, usiseme hivyo Talenti. Mimi pia nina uchungu. Sawa? Umemwona dada yako?
Tamaa alizoingia, kilichomkuta ni nini? Mwenyezi Mungu kamhukumu, hatimaye kaenda kunywa sumu akafa. Umeelewa? Kwa hiyo mwanangu, ninakusihi na wewe, hangaika, upambane kwa nguvu zako, usiwe na tamaa za mali. Kweli baba aliacha mali, lakini zile zilikuwa za kwake, japokuwa na wewe pia ukiwemo, lakini pambana, wewe ni mtoto wa kiume. Huyu nani atakayemsaidia zako kabla ya kuweko, kama ni sio wewe? Mwanangu, nakusihi katika mambo yako yote ufanye, lakini tamaa acha.
Shangazi, naamini tayari nishabaki kuwa mtoto wa ndege. Sina jinsi kuweza kupambana na maisha ambayo tuliobakiziwa. Tunabaki tunakula kiporo kilicholala. Nakuahidi shangazi, nitahakikisha ndoto zangu zinapata mafanikio ili niweze kuwa msaada kwa mdogo wangu Hilda na hata kwako kama mzazi wangu uliyebaki. Wewe ndiye mzazi ambaye nakutegemea sasa hivi. Hakuna mzazi mwingine ambaye anapaswa kutusaidia.
Lakini shangazi, baba yupo, mama yupo, mimi mbona shuleni siendi?
Nisikilize mwanangu, shule utakwenda mamangu, na ndio maana namwambia kaka yako apambane, hata kama si mwaka huu, lakini mwakani utasoma.
Ndiyo shangazi, naamini jina langu mimi ni Talenti.
Nyota zishazima, yani nimekuwa kikwazo, naishi kama mfungwa, marage kwangu ndo nyimbo. Shabiki zangu wanauliza kuhusu singo, nabaki guna guna, umasikini ndo chanzo. Nilishasota kwa aba alane musintomsahau, nilipokaa siku saba bila singo, ndipo kapata msaada, Bizo kanibariki karekodi yangu singo,